Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Pastor Melinda, ninatokea Anointed Church. Hiki ni kibomu cha saa ya neema. Karibuni tusikilize. Kibomu chetu cha leo kitakuwa cha dakika 5 tu, kifupi, wala sio kirefu. Kinasema, wababa muwe na muda na familia zenu. Wababa muwe na muda na familia zenu. Nitasoma kitabu cha Methali 22 mstari wa 6. Methali 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Haleluya. Unapomlea mtoto katika njia ipasayo, hata atapokuwa mzee hataiacha ile njia. Lakini wababa wengi wa leo wanakuwa wako bize na kazi. Kazi ndizo zinazowabana ili wasiweze kuwa na wasiweze kujua mambo ya nyumbani au ya familia. Unakuta wababa wengi wanatafuta pesa, wababa wengi wako na mambo mengi. Sasa unakuta mama amebeba jukumu la vitu vingi nyumbani. Unakuta mama huyo huyo apike, mama huyo huyo alee watoto, mama huyo huyo afanye kazi nyingi kwa wakati mmoja. Hata baba anaporudi nyumbani anakuwa hana muda, amechoka. Haleluya, haleluya. Wababa, tutenge muda na familia. Tunajua ndio mambo ni mengi, lakini kuna muda wa kila wakati au kila muda una kitu chake au jambo lake. Wababa unatakiwa uweke muda na familia yako, watoto, mke. Unaporudi nyumbani tenga muda na watoto, cheza na watoto hata dakika 5. Ukifika hapo jitahidi uweke maarifa ya kuweza kula na familia. Hiyo ina maana kubwa sana ukiwa umekula na familia yako kuliko baba anarudi nyumbani amechoka, hana time na mtoto. Mtoto anakuja anataka kumchezea, kumsemesha, hataki. Mtoto anataka anamwambia baba nisaidie hata kazi za shule, nenda kwa mamako. Mtoto anataka kumwambia jambo, nenda kafanye hivi. Unakuta mtoto anakuwa ameelemea sana kwa upande wa mama. Mama ndo anakaa naye, mama ndo anamfundisha homework za shule, mama anajua tabia ya mtoto, mama anajua kila kitu mtoto anachofanya. Mwisho wa siku mtoto akipewa malezi ya upande mmoja umeelemea, anapokuja yule mtoto kuharibika, baba ndio wa kwanza kumwambia mama, wewe hapo ndio umemlea huyu mtoto hivi, wewe hapo mama ndio wanapewa mashtaka. Haleluya, haleluya. Wewe kama baba unatakiwa upate nafasi ya kuweza kusimama ili ujue yule mtoto ana changamoto gani, yule mtoto anahitaji nini, yule mtoto inawezekana kuna mapungufu ambayo yuko nayo wewe hujui, lakini ukikaa ukanakaa na mtoto wako ataweza kukuamini, ataweza kukuambia siri zake, ataweza kukuambia mambo mbalimbali. Lakini wewe kama baba unamwachia kila kitu mama, huna muda na familia. Ukirudi tu unataka wewe ufanyie unavyotaka, ukimaliza basi hutaki kujua mengine. Ukiulizwa unasema mimi sinawatafutia hela, mimi nawalipia school fees, mimi nalipa chakula, mimi nalipa kila kitu. Hivyo havitoshi. Kwa baba au baba haimaanishi yani wewe ndio mzazi bora tu peke yake. Mzazi bora lazima pia na wewe uwe katika pati ya watoto, uwe katika pati ya familia. Tengeneza muda na familia ili ile familia uweze kuijua, kunakuwa kuna umoja, kunakuwa na upendo pia. Lakini wewe baba kama baba ukiwa unafanya ya kwako tu peke yake, hutaki kumsaidia mama ukirudi nyumbani, changamoto kama hii. Ndio maana siku hizi wazazi wengi au wamama wajawazito wanapoenda kujifungua wanakwambia nenda ingie na mume wako. Hospitali nyingi siku hizi za private, ingia na mume wako akaone ile sekeseke la kule, ili akuheshimu, ili hata ukimwambia siwezi kunyanyua ndoo, Nisaidie hiki, awe na moyo wa huruma kuweza kusaidia. Lakini watu wengi wa sasa hivi wanataka tu ile kusema mimi natoa pesa, wewe utafanya mwenyewe kila kitu. Baba kama baba, tunajua uko bize, tunajua una mambo mengi, tenga muda na familia, mpe hata dakika 5, cheza na mtoto. Hata sisi wamama tunachoka kuna wakati, lakini mtoto tunampa dakika hata 5 kucheza naye, aone upendo wako kwake, aone na wewe umeweka pati yake kwako. Kuna wakati wewe sasa hizi unaweza ukasema uko busy, itafika wakati mtoto atakuwa na wewe utakuwa mzee. Mtoto sasa atakuwa hakupi muda. Kama hakupi wewe muda, utaanza kusema hao watoto wanampigia mama yao tu, hawa mtoto wako na mama yao tu, kwa sababu kuwazoesha hiyo tabia. Uliwatenga ule muda na wao watakutenga. Kuwa makini we mbaba, tenga muda hata kidogo na familia yako. Mbarikiwe na Bwana. Iko ndo